Fuse Ndinga is your techie DJ Sma 255 all the way kutoka SnS. Tumeanzisha segment mpya ambayo ni Fuse Ndinga the Basics, vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo unatakiwa kujua kuhusiana na magari, na ili tuweze kuviimplement vizuri, ili uelewe vizuri, lazima tuwe tuna gari husika katika eneo husika. Nimeenda ofisini kwao, nimekagua magari yake, nimeridhika na quality na ubora wake, Mtashi Motors, na ndo tutakuwa tunapatana naye katika Fuse Ndinga the Basics. So kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba magari yote ambayo utakuwa unaona na tunayaongelea yako Mtashi Motors. So currently hapa tuna Audi Q5 mwaka 2014, kitu kipya kabisa, na unatakiwa kujua kuhusu gari, ukiachana na CC zake ni 1980, ina kilomita 45,000 tu. Sasa ni vitu gani ambavyo unatakiwa ujue? Quattro. Hii ni teknolojia ambayo ndo the best. Ukiingia, ukienda ukisearch ni teknolojia gani ambayo ndo the best inapokuja all wheel drive, ni Quattro kutoka Audi. Kwa sababu huwa kuna trims tofauti tofauti. Hii ni trim ya S-Line. Of course ina sports rim, ina wing cameras kama unavyoona. And by the way, ukiwa unanunua magari ambayo yako kwenye budget hii, kuna vitu ambavyo inatakiwa vipate standard. Vitu kama wing cameras, vitu kama daylight, driving light. Ni keyless entry, huhitaji kutumia funguo, japo ina option ya kutumia funguo. Hii ni high end trim. Kwenye taa, magari ya kisasa una options ambayo taa inakuwa inaendana na unapoenda. Kwa hiyo kama unapanda mlima inakuwa inanyanyua juu, kama unakata kona inaendana na wewe, especially kwa watu ambao wanasafiri wanajua faida ya taa za design hii. Unaweza ukacontrol vitu vyako hapa, ndio magari ya kisasa. Wale ambao wanapenda kukimbia lakini safely, inapiga 280. Moja ya vitu ambavyo basics unatakiwa kujua tofauti ya European car and Japanese car. Kawaida mostly magari ya Kijapani upande wa kulia ndo kunakuwa kuna indicator na upande wa kushoto kuna vitu kama wiper. Ila Europe wamepindua. Europe kulia ndo wana wiper, alafu kushoto ndo wana indicator. So hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Hapa ndo infotainment, tuna control kila kitu hapa. Start yake ni tofauti. Kuna baadhi ya gari ambazo start ziko hapa, ila hii hapa start yake wameweka kushoto upande wa abiria. And hapa una control infotainment, ina rear view camera. Moja ya vitu ambavyo ni unique ni kwenye handbrake. Ina handbrake ya kawaida. Magari yana handbrake aina tatu. Kuna ya kawaida ya kuvuta, especially kwenye magari ya manual, kuna ya kukanyaga, alafu kuna hizi ambazo ni electronic handbrakes. Sasa hii ina handbrakes mode mbili. Ina ya kawaida alafu ina auto. Auto inasaidia nini? Especially ukiwa kwenye foleni, ukikanyaga mafuta inaachia handbrake. Ukiachia mafuta inakamata. Kwa hiyo ni nzuri sana kwenye foleni kwa sababu ya usalama. Kufungua boot it's very simple, one press. So ina nafasi za kutosha. Moja ya unyama. Yes, let's in case una mzigo unataka kuweka, ukivuta hii, cheki kiti. Kiti chenyewe kinashuka. Kwa hiyo unashusha na hii hapa, viti vyenyewe vinashuka, unapakia mzigo. Na kama una mzigo unataka kufunga, kuna hizi hapa wametengeneza kwa sababu ya kufungia mzigo, sio unacheza cheza. Let's say unaweza kawa umekuja sehemu kama hapa beach, unataka kuchill. By the way, hii inatoka, isikuumize kichwa. So unachokifanya, unatoa hapo, unatoa hapo. Unaona? So let's say umekuja unataka kuchill, kuenjoy bahari kama mimi ninavyofanya. Hapa kuna option ya kuchomeka charger ya simu. So unahitaji, let's say nataka kufanya kazi laptop yangu, naweza nikakaa nayo hapa nikachaji. Unaona hii hapa sehemu, unachomeka charger yako, unakula mzigo. Kama ni Bluetooth speaker, kama ni laptop unataka kupiga kazi, kama ni simu, you just want to chill and enjoy the view. Huu ndo unyama wa Audi Q5. It's simple, ukimaliza one press. And by the way, ina kilomita 45 tu, ni Quadro CC 1980, inapatikana wapi? Mtashi Motors. So just in case ukitaka kujua vya ziada, nenda kwa Mtashi Motors, mwambie kuna Audi Q5 DJ Sma alikuwa anatuambia kuhusu basics naitaka. By the way, ina kilomita 45,000 tu, ngoma bado mbichi. Inapatikana wapi? Kwa Mtashi Motors. Tumekufanyia review, haijasajiliwa. Utakapoenda kununua wewe ndio utakuwa wa kwanza ambayo imesajiliwa hapa Tanzania. Nini maoni yako? This is Fuse Ndinga all the way kutoka Coco Beach. Magari kwa Mtashi Motors.